Able to thrive in the classrooms.
The family of a construction worker who died in the collapsed building while on duty in Karen, Nairobi, is now demanding justice. Rafael Mwandikwa lost his life at the KCB construction site on January 10th, 2026, leaving behind a young family that depended entirely on him. He leaves behind a widow and three children, now facing an uncertain future. The family is calling on authorities and the management of the construction site to take responsibility and ensure accountability. A post-mortem examination is scheduled to be conducted today at the City Mortuary.
Nilipiga simu yake ikashikwa na jamaa fulani, sikumbuki jina lake, akaniambia, nikamuuliza mwenye simu ako wapi, akaniambia mwenye simu amepata ajali. Nikapiga tena, kupiga tena akaniuliza we ni nani kwake, nikamwambia mimi ni bibi yake. Akaniambia huyu jamaa amepata ajali na ni kama ametuacha. Justice for Raphael. Tunataka justice for Raphael. Juu ni alikuwa breadwinner. Nimebaki mjane na niko na watoto wadogo. Mimi sina kazi, I'm a housewife. Ni alikuwa tunategemea. Na sasa tunataka justice for Raphael. Kama wenye walikuwa wamemwajiri, tunaomba tu wajitokeze, tukue na kikao. We just have a talk.
At least mwenye building ajitokeze from a human touch, a communicate na familia, 'cause sahi since Saturday hakuna mtu ameongea na sisi kama familia, hakuna communication yoyote, so we are just doing things sisi wenyewe kama familia.